Anatuambia kwamba mtu yeyote anayejizani kuwa ni mtu wa dini wala hajue kuuzuia ulimi wake kwa hatari, aseme hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Maana hata mimi nasema mie tunakuwa basepake, mie tunakuwa baselpa, mie tunakuwa bazayon, mie tunakuwa bapenuel, mie tunakuwa bafula, ile yote Yesu haijui. Anajua roho ya mtu anayejua kujitambua. Bwana Yesu atusaidie. Tusomee Yakobo sura 3 mstari wa 5 hadi 8, tusikie nasema nini.
Yakobo sura 3 mstari wa 5 hadi 8, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hivyo vivyo hivyo ulimi vile vile ni kiungo kidogo,
Vivyo hivyo Ulimi vile vile katika viungo vya mwanadamu njoo kiungo cha kidogo zaidi,
unajivuna majivuno makubwa.
Lakini ikitaka kujivuna inajivuna majivuno makubwa.
Angalieni namna moto mdogo unavyochoma pori kubwa sana.
Ndiyo.
Na ulimi ni moto,
Ndiyo.
ulimwengu wa uovu katika viungo vyetu. Ndiyo ulimi unachafua mwili wote,
Ile kiungo kidogo katika viungo vyote ndiyo ulimi, inachafua viungo vyote.
na unawasha moto kwa maisha yetu katika dunia.
Ndiyo.
Na moto wenyewe umewashwa kwa Gehena.
Ndiyo.
7. Maana kila namna ya nyama na ya ndege na ya vitu vya kutambaa na ya vitu vilivyo katika bahari, wote wanafungwa na wamekwisha kufungwa na watu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
8.
Mbali.